Haleluya. Mtu mmoja ambaye alikuwa akifundisha katika chuo kikuu kimojawapo katika bara fulani, na katika kozi yake ya mambo ya psychology, alfajiri moja ya saa 11:30 alipata simu, na simu ile ilimtaka afanye ushauri, na kwa hivyo alitumia kama nusu saa akifanya ushauri. Baada ya kuwa amemaliza na kujiandaa, wakati wa breakfast akiwa anatumia, basi alikutana na mtu mwingine akamsaidia vivyo hivyo katika mambo ya ushauri. Akaenda kufanya majukumu yake ya kila wiki katika fakati yake, na hata katika, na mambo mengine ya mikutano. Lakini baada ya mikutano kwa siku hiyo akawa na masaa matatu ya kufundisha. Masaa yale matatu yalipoisha, alijikuta ni lunch time. Wakati wa lunch time akawa na mtu pembeni yake akimhudumia pia, ambaye ni mwanafunzi. Alimwambia let's meet at lunch time na mahali fulani. Kwa hivyo chakula, lakini akihudumia. Baada ya kumhudumia huyu mtu, alikuwa na masaa 4 ya kufundisha vipindi vingine. Lakini alipomaliza hiyo jukumu lake la kufundisha, kulikuwa na saa moja la kukutana na colleague wake kwa ajili ya kupangilia mambo ya semina itakayofuata wiki ambalo kwa siku za usoni. Wakati anaingia ndani ya gari lake arudi nyumbani, alikumbuka kwamba liko jukumu ambalo kila mara alilifanya au alitakiwa afanye, na jukumu hilo ni la kupokelewa na mke wake. Na baada ya kuwa amepokelewa na mke wake, kawaida ya mke huyu ni kusikia taarifa ya mambo yote ya siku hiyo. Haleluya. Kwa hivyo alitakiwa keti aanze kunarrate siku hiyo imeendaje. Na unajua namna ambavyo akina dada walivyo wired ni tofauti na sisi wanaume. Alipopokelewa akaulizwa, haikuwa kawaida alivyozoea huyu mama. Alipouliza, jibu lililotoka lilikuwa la namna hii: everything was fine, kila kitu kilikuwa sawa. Au kama ni jibu nyingine, sio la kila kitu, lakini alijibu kifupi sana, tofauti na huyu mama alivyotarajia. Lakini kulikuwa na jukumu jingine. Watoto wangekuja waulize, baba ilikuwaje, masomo naye aulize wameendeleaje. Siku hiyo baba huyu alinyamaza kimya. Aliponyamaza kimya, alipata chakula na akaenda kulala akiwa ametoa jibu la kila kitu kilikuwa sawa, na watoto walishangaa. Mwandishi huyu habari hii mahali nilipoipata, ndugu anaitwa Dr. Larry, katika kitabu chake cha The Silence of Adam, ukimya wa Adam, inatupa picha ya mwajiriwa huyu, inatupa picha ya mume huyu, inatupa picha ya Mkristo huyu, inatupa picha ya mwanadamu mwenzetu huyu ambaye Alipokwenda kulala mambo hayakuwa sawa. Lakini ukubaliane na mimi kwamba dunia ya leo sio baba peke yake ambaye ana majukumu haya niliyoyazungumza. Wako akina mama wengi leo, ni tofauti na vile tulivyozoea ya kwamba mchakalikaji, hicho Kiswahili bado kipo, si ndio? Mchakalikaji, breadwinner ni mwanaume. Leo tuna akina mama ambao pia ni breadwinner au wanafanya majukumu mengi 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 mengi. Kwa hivyo na yeye utamkuta anakwambia nilikuwa kwenye mkutano mahali, nilikuwa mahali, nilikuwa kule wapi na kule. Kwa hivyo na wao wanajikuta wako katika mambo kama haya ambayo baba huyu alijikuta anapitia. Na haikuishia hivyo, kuna nyakati ziliendelea, this man alilala akiwa kimya, alilala akiwa na mambo yake. Katika mazingira haya, katika mambo haya, ni kwamba wako watu ambao tunapoitazama dunia ya leo, kitu ambacho nataka kukianzisha na tutaendelea nacho na mgeni au mimi mwenyewe kwa juma lijalo, lakini kitu ambacho nataka kusema ni nafasi ya kinywa katika malezi. Jana tumekuwa na semina ya wazazi na walezi. Bwana asifiwe. Unfortunately, kwa bahati mbaya, namba idadi tuliyokuwa nayo ilisikitisha. Sitasema sababu, lakini tulikuwa na idadi ndogo sana. Lakini nachotaka kusema, Biblia tumesoma mahali katika Luka sura ya 6 ule mstari wa 43 na kuendelea, kwa maana hakuna mti mzuri uzaao matunda mabaya, wala mti mbaya uzaao matunda mazuri, kwa kuwa kila mti hutambulikana kwa matunda yake. Maana katika miiba hawachumi tini, wala katika michongoma hawachumi zabibu. Mtu mwema katika hazina njema ya moyo wake hutoa yaliyo mema, na mtu mwovu katika hazina mbovu ya moyo wake hutoa yaliyo maovu, kwa kuwa mtu kinywa chake hunena yale ya ujazayo moyo wake. Kinywa chetu, au ukitaka kutoa tu si kinywa, lakini maneno yale tunayoyazungumza yana mchango gani katika malezi ya dunia tuliyo nayo? Bwana Yesu asifiwe. Biblia imezungumza juu ya wazazi. Mzazi mmoja ambaye nimetangulia kusema habari yake ni baba ambaye anawakilisha kina mama wengine ambao they are so busy, wako huku wameajiriwa, wanafanya biashara, wamejiajiri, wanafanya haya na yale, lakini dunia tuliyo nayo bado inatutaka tusimame kwenye eneo la malezi. Na malezi hatutaweza kuyafanya kwa kuandika au kwa matendo peke yake, ni sehemu ya malezi. Lakini nafasi ya kinywa, nafasi ya vinywa vyetu katika eneo la malezi iko namna gani? Biblia inasema katika Mithali 22:6, mlee mtoto katika njia impasayo, naye hataiacha hata atakapokuwa mzee. Maneno ya Mungu yameendelea kutufundisha katika Zaburi ya 127 ule mstari wa 3 hadi wa 5, inazungumza Bwana asipoijenga nyumba, aijengae afanya kazi bure. Na akazungumza juu ya mwana ndiye mrithi. Mungu anatambua mwana ndiye mrithi. Ndugu zangu, Tunaweza tukajiuliza vijana tulioko hapa, mchungaji, sasa unatuambia malezi sisi ni namna gani? Kumbukeni juzi juzi nimefundisha juu ya urafiki au mahusiano, na nyinyi wazazi walikuwepo wakisikiliza, na vijana, kumbuka ni mzazi mtarajiwa wa kesho. Kumbuka ni mzazi mtarajiwa wa kesho. Tunapozungumza juu ya malezi, tunasema ni zoezi la milele, la muda wote. It's a lifelong process. Lifelong process. Hakuna mahali ambapo utafika mahali useme mimi nimekwisha kulea kwa sababu mwaka wa kwanza wa pili alipozaliwa amefikisha miaka 4 nimeachana naye. Malezi ni kitu ambacho kinafanyika na mimi na wewe na wako wengine watakuja kufanya. Kwa hivyo mambo haya ya malezi tunatakiwa tuiangalie. Tunapozungumza juu ya malezi, vinywa vyetu vinatumika. Ni vitu gani tunavyowekeza katika jamii tunapolea? Na tunapozungumza kulea, inaweza ikawa ni mtoto wako wa kuzaa, inaweza ikawa ni mtoto wa ndugu ambaye yuko hapo nyumbani kwako, inaweza ikawa ni menti ambaye uko naye pale ofisini. Unamlea namna gani mtu huyo? Lakini msingi wa jambo hili ni malezi pale nyumbani. Tunalea, tunaachilia vitu gani? Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Tunapozungumza juu ya malezi, ni wazazi au walezi na watoto. Sehemu mojawapo watoto katika Waefeso sura ya 6 wameambiwa, na hata wazazi pia, sura ya 6 mstari wa kwanza hadi wa 4, watoto watiini wazazi wenu katika Bwana, kwa maana kufanya hivyo ni vizuri. Wameambiwa waheshimu baba yako na mama yako. Hii ndiyo amri ya kwanza yenye ahadi, upate baraka na uishi siku nyingi duniani. Mstari wa 4, akina baba tumeambiwa, akina baba msiwachokoze watoto wenu, bali waleeni kwa nidhamu na mafundisho ya Bwana. Nilipokuwa nikifuatilia maelezo ya huyu lecturer ambaye siku yake na zingine ziliendelea kukamatwa na majukumu, ilifika mahali huyu baba communication na watoto wake ilikuwa ni shida. Ilikuwa ni shida. Sasa concept ya wazazi au wakina baba kuwachokoza watoto wao ni pana. Inaweza ikawa ni kwa maneno unayoyatamka kwa watoto hawa. Ni maneno gani wanayoyasikia? Inaweza ikawa umechoshwa, umeshughulika na mambo mengi, baba, mama. Inapofika saa ya mtoto anataka kusikia mambo kutoka kwa mzazi, anasukumwa, nenda, nenda kalale, nenda kafanye homework, nenda kafanye. Kumbe mtoto anataka tu kusikia jambo fulani ambalo ni chakula cha Bwana kupitia mzazi. Na inafika mahali wazazi, sio akina baba tu, wazazi wanawachokoza watoto wao, wanawasukuma mbali wasipate nafasi. Kinywa kile kilichosema nenda huko, neno hilo linaweza kuendelea kusikika kwa mtoto hata akiwa mkubwa. Atakumbuka, baba siku moja aliniambia nenda huko, wakati ambao nilitamani kutoa yale yaliyokuwa yakinisibu huko ndani. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hapa tulipo ni familia. Kuna baba, mama, kuna watoto. Sisi ni walezi. Sisi ni walezi. Sisi ni familia.
Nataka tu kusema ukweli ni kwamba hakuna familia iliyo perfect. No family is perfect na bila matatizo. Hiyo ni ukweli. Lakini pia wazazi na sisi tunafanya makosa. Ukweli ni huo, tunafanya makosa. Hakuna mzazi ambaye hafanyi makosa, lakini kwa neema ya Mungu watoto wetu wanaweza wakapenya, wakapita, wakaendelea. Pamoja na hayo, natamani kusema hivi, kama kuna kitu ambacho Mungu anakitamani kukiona ni namna ambavyo yale yaliyoko ndani yetu kama ni mabaya, tutafute namna ya kuweza aidha kuyaficha, lakini kuyaficha sio kitu kizuri, kuyatoa na tuweze kutoa nafasi ya wale tunaowalea wasikie mambo mema ya kuwajenga, ya kuwasaidia katika maisha yao, ili tutengeneze kizazi, tutengeneze familia zijazo ambazo zinamtukuza Mungu. Kupitia vinywa vyetu, familia zetu zinaweza zikatengeneza uzao ambao ni wa baraka na Mungu akainuliwa. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Inaweza ikawa ni vigumu, lakini inawezekana tukawa na familia nzuri zenye mambo mazuri, zenye misingi mizuri, pamoja na kwamba tuko katika dunia ambayo imeharibikiwa. Imeharibikiwa. Nilipenda maneno haya. It may be difficult, but it is possible to have good marriages, healthy families, and stable kids even when we live in a bad environment or in a chaotic, immoral, God-rejecting society. Bado tunaweza tukapitisha watoto kama Lutu alivyosimama katika jamii ambayo ilikuwa imemkataa Mungu, watu ambao wameendekeza ushoga, watu ambao wanaume kwa wanaume wanaoana, wanafanya wanavyojua, lakini familia hii waliweza kupitisha watoto, waliweza kupitisha watoto ambao tunawasoma katika Biblia. Ninachotaka kusema mahali hapa, kama Biblia inatuambia hakuna mti mzuri unaoweza kuzaa matunda mabaya, wazazi, walezi wenzangu, haiwezekani mimi nikawa mzuri, wewe ukawa mzuri katika malezi, halafu vitokeze vitu ambavyo mtoto huyu anayelelewa aanze kufuata vitu ambavyo havifai, kwa sababu kwako anaona vitu ambavyo ni vizuri. Hii haimaanishi mtoto anayelelewa na wazazi ambao ni saints, wazuri, wana msingi mzuri, hawezi akarebel, hawezi akaasi. Inawezekana, inawezekana. Nisikie vizuri. Lengo la mafundisho haya, Wakristo wenzangu, vinywa vyetu vinatumikaje kunyanyua wazazi, taifa linalo heshimu Mungu, linalo muinua Mungu. Mtu mmoja akasema, tunaweza tukalea watoto kwa mafanikio makubwa hata kama hatuna majibu ya kutosha kwa hawa watoto. Si kila kitu mzazi unajua, si kila kitu ninajua, lakini Mungu wa mbinguni anajua kwa ajili ya hawa watoto. Lakini pia tunaweza tukalea watoto na kupitisha watoto wazuri. Saa zingine hatuna moduli, hatuna Topiki za kutosha na kuridhisha juu ya malezi. Bado watoto wakapita, lakini hii siumbi uzembe kwetu ya kwamba tusishughulike. Mungu anasema nini katika maandiko? Mungu anasema nini kwa watu wengine walioweza kuandika katika habari ya malezi? Ndugu yangu, kinywa chako, kinywa changu kina nafasi gani kwa habari ya malezi? Ninachotaka kusema mahali hapa katika mazingira haya ni kwamba watoto au watu tunaowalea wanasikia maneno tunayoyatamka, na maneno hayo tunayoyatamka yanaenda kutafasiriwa, na yakisha tafasiriwa yanawekwa kama msingi, kama reference ya mtoto au ya mtu unayemlea. Anaanza kutembea na hilo, baba alisema, mama alisema, anti alisema, iko namna hii. Sikiliza, maneno yetu tunayoyatamka yana nguvu ya kutengeneza mzazi wa kesho. Juzi pale ofisini kwangu nimetembelewa na watu wa TBC, wanafanya uchunguzi, wanafanya utafiti kwa habari ya kitu kinachoitwa ukweli. Wananiuliza, hivi hiki kitu kinachoitwa ukweli, wewe kama kiongozi wa kiroho na unalea vijana wa university na unalea watumishi wanaofanya kazi katika taasisi, hiki kitu kinachoitwa ukweli, hebu tusaidie. Maswali yao yalinielekeza kuangalia Kutoka inasema nini, namna ambavyo watoto wa Kiyahudi walivyofundishwa, Waisraeli wakafundishwa, usimshuhudie jirani yako uongo. Kwa lugha nyingine ni kwamba unatakiwa uwe mkweli. Kweli mkiijua itawaweka huru. Bwana asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Wazazi, habari ya kinywa ni eneo ambalo ni silaha ya kutosha kumwangamiza mtoto aliyeletwa katika dunia hii, au ni silaha tosha ya kunyanyua, kujenga mtoto katika maisha haya tuliyo nayo. Swali langu kulingana na mwandishi huyu Luka, kwa maana hakuna mti mzuri uzaao matunda mabaya. Matunda ni ile muonekano, ni yale mambo yanayoonekana. Mtu yule au mti ule haiwezekani kuwa ni mti wa machungwa, mti mchungwa halafu utoe pilipili. Japo najua wengine mnapenda pilipili. Bwana asifiwe. Kwamba mchungwa halafu toe pilipili au mchungwa halafu toe bangi. Mchungwa utabaki kuwa mchungwa unless kama umefanyiwa kitu ni budding au ni nini? Bwana asifiwe. Nakumbuka agriculture ya Ihungo. Labda iwe imewekewa mzizi au shina la kitu kingine. Kwa hivyo huku kunaweza kukazaliwa kitu fulani na huku kukazaliwa kitu fulani, lakini ukweli Luka anaripoti mambo haya, anasema mti mzuri hauwezi ukazaa matunda mabaya, wala mti mbaya ukazaa matunda mazuri. Ndugu zangu, natamani tujaribu kuangalia mambo tunayoyazungumza mbele ya watoto wetu, kwa watu tunaowalea, our mentees wanasikia nini? Watu tunaowaongoza wanasikia nini? Maana wewe baba, wewe mama ni kiongozi katika familia hiyo. Wewe kijana Ni kiongozi katika maisha ya mtu mwingine. Hiki kitu kinachoitwa kinywa kimeharibu generation tuliyo nayo. Bwana Yesu asifiwe. Nesi anapigiwa simu, nesi aliyezamu, mzazi anataka kujifungua, mzazi analia, njoo msaidie. Simu au maneno yanasikika, nakuja, lakini yuko mahali kitandani amelala, nakuja, nimekaribia. Yaani maneno hayo anayojibu saa zingine labda yuko kwenye uniform. Kuna mtoto mahali pale anajiandaa kwenda shule, anatamani kuwa nurse, anatamani kuwa doctor, anatamani kuwa mkurugenzi, anatamani kuwa mtu fulani, engineer, lakini maneno yanayosikika kinywa cha huyu mentor ni maneno ambayo yanaenda kuwekwa kwenye kilindi cha moyo wa mtoto baada ya kuchakatwa. Baba, mama amesema nimekaribia, wakati ndo ameanza kijiko cha kwanza kupeleka mdomoni. Mtoto anaanza kujua, anaanza kuwa distorted kutoka wakati ule. Wazazi na walezi tuna mchango mkubwa wa kujenga familia, wa kujenga taifa, wa kujenga. Kuna wagonjwa wengi wamefia mawodini, wamefia kwenye vyumba kadhaa. Kuna wasafiri wengi wameharibikiwa maisha yao. Dereva anaambiwa niwahishe, ninapeleka mgonjwa mahali. Dereva anakwambia ana mambo yake, yani hata hana habari. Mwingine ndo anashuka anaenda kunywa bia zake hapo, akirudi badala ya hata mgonjwa anayetakiwa aendeshwe vizuri, kwa sababu ya akili kuvurugika, anapigizwa abortion inafanyika na mtoto anakwenda, au mgonjwa huyo. Wako wagonjwa wengine wamefia kwenye ambulance, si kwamba wamekosa oxygen, ni kwa sababu ya utapeli na ujinga wa madereva ambao hofu ya Mungu haiko ndani. Malezi yetu, tunanyanyua kizazi gani leo sisi tuliopewa nafasi ya watu wanaosikia, wanaoona tunayoyafanya? Taifa la Tanzania linakuhitaji wewe, kanisa linakuhitaji wewe. Kwa hivyo ulimi au kinywa kina mchango mkubwa wa kutengeneza maisha ya watoto wetu. Ndugu mmoja au dada mmoja anaitwa Dr. Gladness Temu, nilipata zawadi ya kitabu chake. Ameandika namna ambavyo mtoto anaweza kalelewa. Kuna mahali amezungumza juu ya wanaume, lakini nikatamani kusema mambo haya mimi kwangu katika kuona, si kwamba nasahihisha kitabu chake, lakini mimi ninataka kusema hivi kwamba kiongozi katika familia sio mwanaume peke yake leo. Ni kwamba Mungu anapokuwa amempa jukumu mwanaume kama head of family, anatarajia Mungu kuona huyu msaidizi, na wewe kama msaidizi unajiunga kwenye jukumu la kuongoza familia ile. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Lakini sio kiongozi tu, ametaja kitu kinaitwa protector. Wazazi, vinywa vyetu vinatakiwa viwe vya kulinda watoto wetu. Jamii tuliyo nayo wanatamani wasikie baba anasema jambo fulani, mama anasema jambo fulani, lakini kwa kuwalinda watoto tulio nao. Kwa nini? Ili tuweze kumnyanyulia Mungu familia njema na nzuri katika jamii ambayo imeharibikiwa. Mimi na wewe tuungane sote, tuweze kuongoza, tuweze kulinda kwa kutumia vinywa vyetu. Watoto wetu, watu wanaotuzunguka wanaweza Kupata neema ya kusogea mahali. Lakini jambo jingine, mwanaume anajulikana kama provider, kama mtu ambaye anatakiwa ahakikishe mahitaji yapo. Mama anapokuja kuungana na baba, na yeye anakuwa msaidizi wa kuprovide. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Katika eneo hili tunahitaji Mungu atusaidie pia. Familia ambazo zinahitaji zilelewe nasi, kama baba na mama wote watapotea katika kutafuta ni nani mtakaye kuja kumprovidia. Sijui kama ni kizungu nacho. Bwana asifiwe. Ni kweli tutazitafuta. Father mmoja amesema juzi juzi, watu ni kweli tunataka tuishi maisha mazuri, maisha ya kifahari, lakini tunasahau uzao wetu ambao Mungu ametupatia. Kwa hivyo unakuta tunauharibu wenyewe. Ni kweli we strive for good life, for better life, lakini kuna mahali ambapo wale tunaowapambania hawana nafasi, hawapo na tunashindwa kusimama. Ni kweli tunatakiwa tuwe providers, lakini tukiwa na balance. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kinywa chako kinatakiwa kisikike, ijulikane kuwa wewe ni mtu wa kutia moyo, an encourager. Yasisikike mambo tu ya kuharibu. Baba na mama, yasisikike tu mambo ya kuharibu, mambo ya kukatisha tamaa. Toto lenyewe sijui kufanya hivi sijui na hivi. Na watoto, watu wanaotuzunguka wanasikia mengi, wanasikia mengi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ni jana tulikuwa na mke wangu tukizungumza na moja ya mtoto wetu kule shuleni. Akifika kuna msichana ambaye amemzonga, kila akifika anamfata na kuanza kumwambia, unajua wewe unatakiwa uolewe, unajua wewe utakuja uolewe, unajua wewe usipoolewa utakuwa mtu wa ajabu. Kwa tumeisikia, tumeisikia, tumeisikia. Baadaye unajua kuna ile attachment as parents tunatakiwa tuwe nayo, of which shida ya huyu msomi mwenzetu na mfanyabiashara mwenzetu, ukaribu wa kusikiliza watoto wetu unapotea. Tunataka tu kuona grade A au GPA, kuna 5 mwisho, si ndio? Kuna 6 labda ya chuo nitakachoanzisha. Bwana asifiwe. Lakini ile attachment ambayo mtoto anaweza akafunguka. Sasa tulipokaa kwa utulivu, tukaacha ile uchungaji na ile mama uchungaji, tukakaa kama baba rafiki. Unajua kila akija tu shuleni ananitafuta. Oh, unajua. Kwa hivyo mpaka tukabanwa na swali likaja. Kwa hivyo na mimi natakiwa ni, mbona wewe baba na mama huwa mnalala pamoja na mama? Tulipouliza kuna mahali kuna yule mtoto mwingine akatuambia yule msichana inasemekana malezi na tabia yake hayuko vizuri. Nyumbani mtajitahidi mfanye vizuri, lakini kuna mahali ambako iko jamii inapambana. Wako wazazi wengine ambao ni reckless, hawezi akatulia na kuonya na kufanya. Kuna kitu hapa baada ya kuwa encourager, mzazi baba na mama mnatakiwa msimame kwenye eneo la discipline. Nyinyi mnakuwa watoa hukumu au watoa nidhamu, watu wa kuadhibu. Changamoto tulio nayo, tuna wazazi leo wa kupetipeti. Hello baby, baby. Mtoto amenyea kwenye kiti ana miaka 8. Baby, Mtoto hana adabu, mtoto hajafanya hili na lile. Kuna mahali ambapo mtoto hajatoa sadaka, anakwambia unajua nilichelewa, alafu utafanya wiki. Kuna watoto tumewalea leo hawatoi sadaka zao, wanakwenda kula vitu vingine huko mitaani, wanaficha. Na ukikuta mzazi hasimami kwenye eneo la kuonya. Kuna wakati mzazi lazima awe encourager, dictator, comforter, na yote huko yaweke huko. Sio kila wakati usikike wewe ni mlokole zaidi ya Yesu. By the way, Yesu hakuwa mlokole. He was just Jesus. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kuna wazazi ambao leo wametuletea watoto hapa chuo kikuu. Ukizungumza na mtoto unagundua msingi kule kuna shida mahali. Baba hakuwa kwenye nafasi yake, mama hakuwa kwenye nafasi yake. Mungu atusaidie, Mungu aturehemu, Mungu atuwezeshe. Kwa hivyo tusimame kama watu ambao we can give discipline to our children, na wajue ya kwamba sura ya mama imebadilika, sura ya baba imebadilika. Itabadilika kwa muda, baba na mama watarudi kwenye urafiki na yeye, na yeye atajua ya kwamba yes, kumbe ilikuwa lile jambo nililofanya sio zuri. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Wazazi wengi leo tumeadapt vitu ambavyo si vya kibiblia. Biblia inasema viboko kwa mtoto ni halali yake, lakini tunasema haki za binadamu zinasema nini? Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Ninapomaliza niseme hivi, kwenye utoto ndipo mahali pazuri wazazi kutengeneza mahusiano ya karibu. Mahusiano haya yatakuja kutuepusha kuwa na watoto mashoga. Yatatuepusha kuwa na watoto ambao wanabakwa hawasemi. Tutaepuka kuwa na watoto ambao mitazamo yao ndani wana trauma ambayo hata saa zingine hatujui. Kuna vitu huko ndani wanaumia, lakini hawana mahali pa kwenda kusemea. Wazazi, Mungu atusaidie. Childhood is a good time when parents should be keen on forming meaningful bonds with their children. In fact, if this is not done in the very early childhood stage, most kids remain strangers to their parents and vice versa. Unakubaliana na huyu? Unakubaliana na mimi? Kama hakuna mazingira mazuri na mtoto, mtoto anabaki kuwa mgeni, mkimbizi, adui. Anatamani asogelee mama, anatamani asogelee baba, anatamani afunguke. Anasema sijawahi kuhakikishiwa upendo, sijawahi kuhakikishiwa privacy au confidentiality, kwamba baba na mama nikizungumza haya hautaniaibisha kwa wengine, hautayasema kule. Lakini huwa wanasikia tu adhabu, mwanangu yuko hivi, nani yuko hivi. Kwa hivyo wako wengine tumewasababishia kuwa reserved, watu wa kuficha vitu vyao. Ukizingatia sasa, ukakutana na kijana mtoto wa kiume ambaye hata personality yake inampelekea huko huko, the way we are wired, ni watu wa kuficha mambo. Kama huyu msomi alikwenda kulala, wakati analala, nimefuatilia habari yake, alianza kujiuliza, hivi kwa nini sikuzungumza na mke wangu? Hivi kwa nini sikuzungumza na watoto wangu? Kuna mahali tunatembea na guilty, tunatembea na maswali ambayo yanatakiwa yasiweko, tukatengeneza mazingira ya vinywa vyetu vikazungumza. Wanaume, let's talk. Wanaume tuseme amen.
Bill Graham anasema, children must be taught obedience just as much as they need to be taught to read and write. Watoto wanapojua kuandika na kusoma, hiyo ni muhimu sana hata huko katika mazingira ya malezi yetu. Mungu atujalie neema ya kipekee. Ndugu zangu, tutaendelea na jambo hili ambalo ukweli ni kwamba ni hitaji kubwa katika jamii tuliyo nayo. Malezi, malezi ambayo yanaendana na vinywa vyetu. Niliwahi kupanda daladala hapa, ilikuwa ni mwaka jana pale container, nikiwa ndani ya daladala tunasubiri wengine wajae, waingie, gari liondoke. Mtu mwingine akaja kukaa pembeni yangu, ghafla simu ikaingia, anaulizwa vipi, uko wapi? Akasema niko mawasiliano. Hey. Nikasubiri amemaliza kuongea, nikamsogelea, nikamwambia mheshimiwa, sijui labda kama umesahau, hebu angalia vizuri, hapa tuko chuo kikuu, eneo la container. Vipi? Unajua bana, mambo haya ndiyo hayo tunayoyafanya kwa watoto, mke wako anakupigia, mme wako anakupigia, alafu badala ya kusema tu ukweli, na ukisema ukweli unakuwa huru, huru. Yani huendi mahali unadaiwa, unakuwa huru. Lakini hizi kona kona ukweli haupo, inatusumbua. Acha Mungu atusaidie katika malezi. Kinywa, eneo la kinywa ni pana kulingana na namna ilivyokuwa. Kuna mahali ambapo nakuta kuna grudge huko ndani, fujo na vitu vingine, tunawazia wengine mabaya na vitu vingine, lakini Mungu atusaidie katika maisha yetu ya kwamba Mungu aliyetuita kama wazazi leo, vinywa vyetu sijui vimetengeneza wazazi wengine au vimeharibu wazazi wajao. Tusimame tuombe. Baba, katika jina la Yesu, asante kwa ajili ya neno lako. Ninaomba kwamba Mungu ukatujalie neema yako, ukatusaidie vinywa vyetu katika eneo la malezi. Bwana, tukaweze kusimama katika nafasi yetu, kwa sababu hatuwezi tukawa watu wabaya na tutoe matunda yaliyo mazuri, au tulio watu wazuri na tutoe matunda mabaya. Ninaomba kwa ajili yangu na kwa ajili ya yule baba na mama na kijana huyu, ninaomba kwamba Mungu ujitukuze, tusaidie. Uwepo wako Mungu ukapate kutuzingira, utusaidie e Bwana kutambua nafasi ya vinywa vyetu katika eneo la malezi vinasababisha Mungu kuinuliwa au kutukanwa. Tunatubu na kuomba rehema mahali ambapo hatujafanya vizuri. Utusaidie, uturehemu na utukumbuke tena e Bwana. Katika jina la Yesu tunaomba na kuamini. Amen. Amen.